Okay. Sasa baby, hata wewe pia nikuulize tu swali.
Yes.
Unajua hizi vitu fanyika. Hata tu nikuulize tu na uniambie tu free and frankly. Juu mimi haijai nifikia. Sasa wewe pia hata nikuulize, wewe umewahi katiwa na dem?
Yes.
Ah.
Yeah.
Kwa na venye wewe nakudendo wewe ni angel hapa.
Okay, I thought hii kitu huwa hai happen. Mimi nilikuwa nadhaningi LGBTQ ni ile tu watu wanasemanga. Unaona? Ile like tunasema hai happen, si ndio? Ilikuwa tu pale high school unasema ile tuna believe iko.
Hello my people, once again this is the Cool Kid as usual, aka pale vile TikTok watu wengi, na hapa tu YouTube tunatumia tu ile jina yetu ya kawaida, The Cool Kid. So manze, leo nimekuja tu nimeona acha tu leo tupige tu story nyingine hapa kidogo ambayo it's touchy, it's sensitive by the way. Sasa sijui nipatie mgeni pia chance aseme jina yake ama yeye itakuwa necessary. Ah, itakuwa necessary, acha aseme tu jina yake.
Hey people, I'm Kelly, Papo Kelly pale TikTok, a friend to Cool Kid. Yeah.
Thank you so much. You're welcome to my show. Though today I'm not hosting nobody, but tuko tu hapa mazee tunapiga gumzo moja mbale pale vile mbili.
Thank you.
So guys, there is this issue that I want to address, and it's very touchy and sensitive, and I can see it is coming, and a lot of people, there are those people who will come to ask me, wataanza kucomplain. So I don't want nobody to complain. So I just want to make it clear, clear and very simple. So guys, my YouTube platform, that is a channel that I created so that people can express their feelings. You know, some of us, they think that I'm promoting, I'm into LGBTQ so much. No. Mimi nikipata content yoyote, as long as ina make sense na iko very sensitive, I will just do it and post it. So guys, msifikirie sana The Cool Kid is so much into LGBTQ. That's why hata wengine wakiomba chance, though there, hakuna wenye wamesha kuja kwa dini yangu kuniulizia if they want me to host them ama tufanye 1 2 3. So guys, I started, you know, when I introduced my YouTube channel, that is what I saw. Unajua ni kitu yenye imekuja mbele yako ndo una post. Ama nadanganya?
Yenye inakuja like what's happening?
Juu mimi niko Egerton University, sijakataa. Sasa niliona kuna wale ambao unajua wale wa kusengenya watu. Wanasema mara oh, unajua sisi wakati wetu wa during study in high school tulikuwa tunasikiaga tu LGBTQ. Tulikuwa tunasikia tu mara oh sijui na nini less, sijui mara nani sijui alifanyia nani nini pale kwa bed. Unajua si tulikuwa tunasikia vitu kaa hizo. But venye niliingia tu university, LGBTQ is so much. So I said, let me now confirm this thing. Sasa wenyewe nimerealize LGBTQ is real, si kitu ya kuekelelea mtu. Sasa ndo nikaona kuna tu wale ambao unajua hata venye una negotiate na watu pale vile wase, hata I make sense. Juu unajua kwanza, unajua hii content yangu, I can say there is this girl mwenye alikujanga kwa inbox yangu. That time sikuwa nimeanzisha YouTube channel, akakuja akaniambia, "Cool Kid, unaweza nitafutia mtu?" Ah ah. I'm like, what the heck, what are you talking about? Mtu as in what do you mean? Ati mazee, I had a friend of mine, though mi sikuwa najua ati yeye ni LGBTQ, ati unaweza nipatia best yako. I will, sasa hapo ndo nikajua LGBTQ is real. Imagine huo dem ananiambia ati anataka best yangu.
Anakutext.
Dem ananitaka, ananitext mimi The Cool Kid, ananiambia ati nataka sasa wewe nikupatiane wewe.
Mshikanishe.
Lakini wewe sikupeani. Wewe si unajua wewe ni angel. Siwezi nikakupeana. So pia nikasema we msichana wangu mimi hata sitaki shida. Kwanza niliamua kumplayia tu safe. Nilifanya tu kimistake, nikaenda na huyu dem penye alikuwa na train hapo kwa pitch. Nikaenda na yeye. Sasa unajua nikamwambia, oya baby girl, hebu baki na huyu, acha niende huko kwa duka, niende nikanunue kitu alafu nirudi. Na hivyo ndo nilienda. Mimi nikawaacha hapo. So guys wakaanza tu ku interact hivyo hivyo na vile hivyo na vile. So hao wawili waka express their feelings. Sasa mimi ndo baadaye alikuwa anakuja ananiambia ati babes, nikwambie kitu. There is this one thing that mimi sijai kukwambia. By the way, mimi nakuaga na hiyo feelings. Mi as in sijui tu mui Mungu aliniumba aje hadi alikuwa analia. So I don't know if she's regretting ama alikuwa ananionyesha nini. Ati mimi sikuwagi na ma feelings za maboys. Ah, mimi nikamwambia sasa ndo analetea story ananiambia ati imagine yule demu mwenye ulikuwa umeniacha naye manzee, yule best yako, ati kuna venye sisi tuna groove.
Yeah, so anakuwa na feelings za girls.
Pia nikamwambia oya, uko serious? Nikamwambia niko serious. Kwani wewe hujui hizi vitu happen? Si nikamwambia mimi najua happen juu mimi sikwangi so much, si I don't believe in LGBTQ, that's why. Lakini hiyo siku nakwambia huo dem alini prove wrong. Ama alini prove right, si ndio? Sio wrong, sasa right.
Sasa ni right.
So guys, Don't think that I'm promoting LGBTQ kwa platform yangu ya YouTube. No. Anything that comes on my way, nitafanya. So guys manze, please I beg you. Unajua binadamu kuaga na thoughts zingine. Kuna thoughts zetu normal na kuna thoughts zingine zenye tunaongezeanga kwa thoughts normal. So guys, don't think that kwa platform yangu ya YouTube I promote LGBTQ. No, I don't do that. But anything that comes on my way, nitafanya na nitapost. Juu hata sahi, hebu wewe niambie your take on LGBTQ. Sahi mtu akuje tu akwambie, mi cool kid, mi nimetoka kujifanya. Nataka tu unisaidie hapa. Mimi natafuta mtu, mimi sina feelings za maboys ama madems. Wewe unaweza fanya nini?
I will help him.
Si ni kusaidiana hii Kenya.
Sasa inamaanisha, yes.
Sharing is caring.
Sasa inamaanisha wewe ni LGBTQ and ukam kunikatia or anything, we'll let your content. I will just help you.
That is just a content creation now. Uh-uh.
Watu nini mbaya na watu?
Anyway, tusiwashautie. Mimi sishautie mtu. Tunawaambia tu ukweli. I don't promote LGBTQ, bado narudia. Kuna content nimefanya hapa hivi karibuni. I just did an interview and I just asked the guy if he is. Juu ni rumors watu wanasema, but nikamuuliza, are you one of the LGBTQ members? Akasema no. So guys, I think I'm going hiyo ni nini nitaipost. Nikishaipost, please if you've watched it, msianze kucomment ati I'm promoting LGBTQ. Nothing like that. I'm not promoting LGBTQ. I've made myself clean and clear na nimesema kila kitu hapa. Si kitu yenye nitaanza kuongea ama kusikia rumors ati mara sasa nimeisema sahi ama ni aje?
Ashajieleza.
Nimejieleza before mnifanyie ile kitu.
Mwanze kunijudge.
Sio kunijudge, kuniitia form alafu anichape.
Mwanze kunijudge. Ile waanze kusema yeah, sijui alifanya. You know you people. Anyway, tunawapenda.
Okay. Sasa baby, hata wewe pia nikuulize tu swali.
Yes.
Unajua hizi vitu fanyika. Hata tu nikuulize tu na uniambie tu free and frankly. Juu mimi haijai nifikia. Sasa wewe pia hata nikuulize, wewe umewahi katiwa na dem?
Yes.
Ah.
Yeah, me.
Kwa na venye wewe nakudendo, wewe ni angel hapa.
Okay, I thought hii kitu huwa hai happen. Mimi nilikuwa nadhani LGBTQ ni ile tu watu wanasemanga. Unaona? Ile like tunasema hai happen, si ndio? Ilikuwa tu pale high school unasema ile tuna believe iko. Wacha sasa hizi vile nimetoka hapa nje. Unapatana na dem ako very crazy. Unaona, alafu shida dem ni ule mwenye ako akishasema ni hivi ni hivi. Anakusumbua, dem hawezi kuacha. Anasema kama ni wewe ni wewe. Unaanza kumwambia mimi I'm not. Na watu wana influence mtu. Anakuinfluence kabisa. Okay, anakuambia hapana sikuingizi, though at the end anata tu mosmos. Kukulike hivyo, alafu inaenda una yeah, si ndio?
Lakini si unajua inalingana na wewe pia una associate nao aje, kwa njia gani? Ama akikwambia wewe bestie sikuje tulale, wewe pia unaenda unalala. Bestie sikuje tuende tukaoge, mnaenda mnaoga.
Hiyo sasa ndio hiyo. Ai, unaenda kuoga. Bestie si unihug.
What do you wewe una expect nini?
Ai, bestie sijui to kiss. Ai, no.
Kidogo kidogo utasikia bestie, si tuende plastic surgery.
Okay.
Ah, tuende.
Bestie. Sijui uanze kuvalia hivi.
So wewe ulikuwa una feel aje venye ulikuwa umekatiwa na dem amekuapproach akakwambia oya bro. Ah, sio wanasema oya sis.
Ndio.
Mimi nimekuwaga nikikuona pale vile roho yangu inadunda du du du. Sasa mimi umenifurahisha, sijui ulinishika macho, sijui silalagi.
Sijui inaoshana. Ai.
Ama alikuwa anakuambia aje wewe?
Wa, hao wasichana wako na mistari kushinda wanaume. Wa. Hey.
Basi wewe ni kama umewahi onja asali huko.
Nakwambia wasichana wako na mistari, eh? Anyway, the good thing is that okay, tunajua hao watu wako. So unajua vile una interact na wao, venye una respond kwa wao, venye unawarespondia ndio utaweza kuhandle, kuwa handle. That is okay. Unajua kuna wenye wanasema sisi tuko na hatutoki hadi kama ijakubaliwa sisi tuko, unaona eh? So unajua like okay, hatuwezi watenga juu ati wao ni LGBTQ. We tunakuwa pamoja, lakini unajua how to handle them. Unamwambia hey, mimi niko straight. Kama uko hivi, mimi niko straight. Yeah.
We. So ma parents ambao hata hii kitu nataka niiseme kwa Kizungu na Kiswahili. Unajua kuna wale wazazi ambao wamekaa tu wanasikia tu LGBTQ.
Hata waelewi ni nini.
Kwanza LGBTQ kwa Kiswahili sasa hiyo abbreviation sasa tunasema nini jamani? So you know there are those parents out there, wazazi ambao wako pale nje wanasikiaga tu ushoga ushoga. Mimi nataka kukuambia kwamba ushoga ipo. Sasa it is upon you, wewe kama mzazi, chukua time yako, ongea na msichana wako, ongea na mvulana wako, kijana wako muulize. Unajua venye wazungu fanyaga, unajua wazungu they are so crazy. I don't know. Mtoto at 12 years old ameshaenda aka introduce, daddy they meet my boyfriend. Lakini kuja Kenya utakula mwiko wewe, utakula kuni wewe.
Hai, vibaya. Utaundwa. Hey.
Anyway, so wazazi tafadhali know that ushoga is there. LGBTQ is real. Si kitu ya kuwekelelea mtu. And I don't know, you know some people I guess ni wamezaliwa nayo na hiyo spirit. And I don't think if it is out of peer pressure akishakuwa mkubwa. But mi sijui, I don't know.
Kuna peer pressure, kuna hiyo peer pressure na kuna wengine walizaliwa nayo, eh?
Sijui. Peer pressure iko. Kuna wenye wamezaliwa nao wako kwa hiyo spirit na kuna wenye ni peer pressure tu.
Yeah.
Unajua at some point, mi nilikuwa hata nikiwa high school we had these two ladies walikuwaga LGBTQ. Hata kwanza wako watu walikuwa wengi sana. So venye unaona dem amefanyia dem mwenzake shopping ya 10,000 wakati wewe umekuja na sirualu na shuga ya 40 bob shule. Na huyu mwingine amefanyia mwingine shopping ya 10,000 na ni msichana kwa msichana.
Na ni dem, dem kwa dem.
Can you imagine?
Alafu niambie sijajaribu.
Alafu wewe unataka kusema mimi I don't want to try. Si kama unataka hii kitu. Anything, mimi najua ukitaka kitu lazima uwork hard uende.
Ah, kabisa.
Mimi pia nitaenda tu hapo ni pretend mwambie aki mimi kuna tu venye nakwaga nimekunoki.
Hadi mimi nakuwa nimeku
Mimi pia nimekwaga tu hivi nimekunoki manzee.
eh,
Mimi nakwambia tu kweli, hao wasichana walikuwaga masos. Wote walikuwaga masos.
I don't know the sijui mbona inakuanga like oh LGBTQ wakubwa, mbona unakuwa masusi?
Mimi sijui.
Kama group inakuanga na we don't know, we don't know.
Mimi sijui mimi kuna wenyewe. Mimi sijui. Sasa mtu kama wewe unataka kitu, mimi kama the cool kid, aki mimi pia natamani kufanyiwa hata shopping ya 2,000 in one's lifetime.
Haya nitajaribu.
So utasema let me just go for LGBTQ.
I will try.
Kwani shida iko wapi?
Hai najaribu.
Hata kwanza unaenda wewe ndo sasa unajifanya unajua kukatiana, though you've never tried.
Natafuta hadi mistari. Jamani.
Ati oh ya mimi nimekuwa nikikunoki pale vile, lakini in your heart unatafuta kufanyiwa shopping.
I'm looking for the shopping.
Shopping tu.
Si ndio? That is influence.
Anyways guys, as a parent back there, tafadhali take responsibility of your kid. Hii dunia tunajua sahii tuko life ya digital, sio analog. Tumetoka digital tunaingia
Tumetoka analog.
Tumetoka analog tunaingia digital.
Tumetoka analog tunaenda digital.
So parents, please take good responsibility of your kid. Yes, wanapewa nini motisho pale vile shule na walimu ama na walimu ambao wanaitwa wazazi, lakini we pia back at home, mtoto wako akirudi, aki tafadhali jaribu kumconsult. Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya kuuliza mtoto wako una boyfriend, sio kwa ubaya. Muulize tu, hizi vitu uziko.
What happens? Zina happen, imagine. Ongea na mtoto wako, acha kumficha. Eh? Acha ikae like iko live, eh? Eh, unamuuliza wewe una date. Anakuambia, unamwambia ai, mnaongea like uliza tu.
Tu wana feel shy, lakini uliza tu. Kuuliza sio ujinga.
Yes, be open to your kids. Mwambie hivi na hivi ni vizuri, hivi ni vibaya.
Okay, so guys, I've made myself clear. I'm not promoting LGBTQ kwa platform yangu. Thank you so much for watching this show. Have been your host, The Cool Kid, na nimekuwa na huu rafiki yangu, ati marafiki zangu we. Kwani tuko wengi, tuko tu wawili.
Wawili.
Nimekuwa na best yangu hapa hivi manzee, make sure umemsupport pale vile. Hebu rudia kwanza.
Na pale TikTok Papo Kelly. Yeah.
Papo Kelly manzee, make sure umefinya hiyo kitu, umemfollow, akufollow back, alafu tap tap the screen. Don't forget to tap tap the screen.
Tap tap. Tap tap the screen.
See you.
Bye. Love you.